Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni rahisi sana mtu kunyamaza na kuchagua kuendelea na maisha mengine pindi ambapo jambo lolote lisilokuhusu linapopita katikati yako ama linapopita mbele yako. Lakini ni ngumu zaidi mtu kukubali kwamba nilikuwa sehemu fulani, nimeondolewa na kunyamaza. Hii inaweza ikawa na kushangaza kidogo, lakini nadhani utanielewa kadri tunavyozidi kwenda. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi ilikuwa ni ngumu kuamini na kukibeba ilikuwa ni namna ambavyo walishazoea kumwona Ibraah akiwa katika nafasi fulani, alafu katika hiyo nafasi hakuonekana tena. Lakini busara na ujasiri wa kijana huyu umemfanya ameenda kuandika historia mpya ndani ya Konde Music Worldwide akiwa bado na bosi wake, kaka yake na rafiki yake wa karibu Harmonize. Ikumbukwe unapozungumzia first born wa Konde Music Worldwide basi ni Ibraah aka Chinga. Huyu ndiye zao la kwanza la Harmonize tangu alipoanzisha recording label ya Konde Music Worldwide. Turejee kwenye historia kidogo sana ndani ya sekunde 30, utakuja kujua ni kwa nini Harmonize anahesabika kati ya wale wasanii watano wenye nguvu nchini Tanzania. Kwanza kabisa ni namna ambavyo amewekeza nguvu yake katika kusaidia watu wengine. Ikumbukwe yeye mwenyewe alivyokuwa anatoka ndani ya WCB, hakukuwa na mtu ambaye alizania kama angeweza kusimama na kuendeleza zaidi harakati zake, lakini akasimama na kutengeneza kipaji kingine kipya ambacho kiuhalisia hakuna yeyote ambaye anaweza kakidharau mpaka sasa ama anaweza kakichukulia poa kwa kadri siku zinavyokwenda. Lakini miaka ilienda, watu wakaongezeka ndani ya familia, hawakudumu na wakaondoka. Lakini baada wao kuondoka, yeye amebaki na kuwepo. Lakini kubaki kwake kulikuwa ni kwa maumivu na machungu kwa baadhi ya mashabiki zake, kwa sababu kulikuwa hakuna kazi mpya kuhusu yeye, huku wengine wakizusha kwamba ameshaondoka, anaendelea tu kutumia ile trademark ya Konde Gang. Guess what? Baada ya shida nyingi sana za royalties zake, lakini pia mambo ya digital platform, akaja kurejea na Dharau. Sasa hii ndiyo main topic ambayo tunaweza tukaizungumzia leo. Dharau ni nyimbo ambayo imeenda kutengeneza historia mpya ndani ya Konde Music Worldwide, lakini pia kwa Ibraah mwenyewe. Ni nyimbo ambayo imeachiwa bila official video, lakini maajabu yake mpaka sasa ni makubwa mno. Kwa nini Dharau imekuwa ni maajabu ndani ya Konde Music Worldwide na kufanya kuandika historia kwa Ibraah katika nyimbo ambazo amemshirikisha Harmonize? Of course wamekuwa ni watu ambao wana chemistry nzuri pindi wanaposhirikiana katika nyimbo zao. Kila mmoja amekuwa na nguvu kwa mwenzie na mara nyingi impact inakuwa kubwa. Lakini miongoni mwa sababu ambayo imetajwa zaidi ni kwamba Ibraah ana wale mashabiki loyal, mashabiki ambao wanamsubiri hata akiwa kimya. Ikumbukwe Dharau iliachiwa rasmi tarehe 23 Februari mwaka 2024, ikiwa ina mwezi mmoja na siku kadhaa mpaka sasa. Katika mtandao wa YouTube tangu imeachiwa mpaka sasa imejikusanyia watazamaji zaidi ya 3,684,864. Hii ikiwa ni lyrics video peke yake bila official video, na ni video ambayo mpaka saizi ni top kwenye ile top videos on YouTube yenyewe ni namba 2. Sasa utakuja kugundua inaelekea kukamilisha mwezi wa pili tangu imetoka toka tarehe 23 Februari mwaka 2024 mpaka sasa napozungumza na wewe tarehe ya leo tarehe 15 mwezi April, tayari inakaribia kukamilisha miezi miwili, lakini bado iko on top na ni namba 2. Sasa kikubwa zaidi ambacho kimeonekana kwamba ni moja ya video ambayo inaenda kuandika historia ama ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaenda kuandika historia katika career ya Ibraah. Ukipita Boomplay wao wameiverify kwamba ni moja kati ya audio ambayo imeshambuliwa zaidi kwa kipindi hiki, kwa sababu ni audio ambayo ina zaidi ya plays milioni 3 kupitia ukurasa ama mtandao wa Boomplay. So hapa Ibraah anakuja kujikusanyia katika platform mbili tu zaidi ya streams 6,684,864. Si kitu kidogo. Yani hizi ni platform mbili. Tunaizungumzia Boomplay, lakini pia tunaizungumzia YouTube, ambako pia YouTube hakuna official video, it is just a real video.
Tunafahamu kabisa Gigy Money alifanya mambo yake makubwa sana ndani ya hii video, ikafanya watu iwe na mvuto zaidi. Alivaa uhalisia ambao asilimia kubwa ya watu walipenda kile alichokifanya na kuvutiwa zaidi na nguvu kubwa ambayo aliiwekeza mle ndani Gigy Money. Lakini opening verse, ile verse ya kwanza ambayo aliifanya Harmonize, alidhihirisha kwamba he the brother, na kuna kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine vijana wengi ambao wanafanya music basi wanaweza kujifunza kupitia yeye. Hakikuwa kitu kidogo na imefanya hii nyimbo kuwa ni miongoni mwa nyimbo bora kabisa kuwahi kutokea. Sasa total streams ya zaidi ya milioni 6.6 katika platform mbili. Hii inaenda kumfanya Ibraah kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana impact kubwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na maanisha kwamba ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na nguvu kubwa kwa namna ambavyo wamekuwa wakikaa kimya, lakini wakirejea maajabu yao ni makubwa. Let's say naweza nikakuchukulia mfano, kuna Shemu ilitoka pale ilifanya poa na yenyewe, lakini si kwa ukubwa kama ambavyo Dharau imekuja kutoka sasa. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kujifunza somo moja ambalo ni kubwa sana na halihitaji tuseme halihitaji kupepesa macho. Ni somo ambalo liko wazi kabisa. Somo hili linaitwa uvumilivu. Ibraah angekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wamekata tamaa mapema, basi sidhani kama angekuwa ni mtu ambaye angefikia level hizi. Ukiangalia kukaa benchi zaidi ya miezi 8, sometimes 9 mpaka 10 bila kuwa na nyimbo yoyote, unakaribia mwaka, mashabiki zako na game ya Tanzania ilivyo sasa ni ngumu kukuvumilia kwa muda wote huo, lakini bado aliamini kwamba tobo lake lipo ndani ya Konde Music Worldwide, ndani ya Konde Gang, hivyo akastick pale na mpaka sasa tunaona anaendelea kufanya poa. Lakini pia hii ni message kwa Harmonize kwamba kumbe akiwekeza zaidi nguvu kwa huyu kijana, basi anaweza akaendelea kujizolea heshima kubwa zaidi na Konde Music Worldwide ikawa katika nafasi ambayo hakuna yeyote ambaye huenda angeidhania, kwa sababu tumejifunza kutokana na kile ambacho watu wengi huwa tunapenda kudharau tulipo pasipo kujali kesho yetu itakuwaje. Sasa Ibraah hajadharau pale alipo, yawezekana pia kama binadamu kuna changamoto kadhaa ambazo amezipitia na alitamani labda hata kuondoka, lakini hakuondoka na imemfanya kuwa yeye na kusimama kwa miguu yake mwenyewe, lakini pia si kusimama kwa miguu yake mwenyewe peke yake, bali pia kuendelea kuheshimisha Konde Music Worldwide kama recording label ambayo yeye mwenyewe ilimwamini na ameamua kuitumikia mpaka kufikia hapa alipo sasa. Nini maoni yako kwa Ibraah, lakini pia kwa Harmonize pamoja na uongozi mzima wa Konde Music Worldwide? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pia na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni Hatua TV. Sisi tunaamini katika kila ambacho mtu anakifanya na hasa akikifanya kwa moyo, tunaamini mafanikio yako mbele yake. Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, lakini pia hongera kwa Ibraah na Konde Music Worldwide kwa ujumla kwa ajili ama kutokana na mafanikio haya.